Sasa unaambiwa wakati Simba ikipanga kusajili wachezaji hao, basi wengine wamepanga kuwatoa kwa mkopo, au sio, na wengine kuondoka kabisa. Wachezaji hao ni kina nani? Hebu tuende sawa. Ni kwamba nyota hao ni Pep Osman Sakho, lakini yupo Duncan Nyoni, Pascal Sejal Wawa, AbdulSamad Kasim Ali na Jeremia Kisubi. Hao ndio wachezaji ambao Simba anataka kuwatoa, wengine kwa mkopo, lakini pia wengine kuondoka mazima. Imeelezwa kuwa klabu ya Simba Sport Club imepanga kuachana na wachezaji wake na wengine kuwatoa kwa mkopo kwenye dirisha dogo la usajili. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa tukiwa kwenye dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa juzi tarehe 15 mwezi huu wa 12 mwaka 2021, tumeona tetesi nyingi sana za soka ikihusishwa Simba kusajili kina Moses Phiri, kina Mudathiri, lakini na wengineo wengi. Sasa unaambiwa wakati Simba ikipanga kusajili wachezaji hao, basi wengine wamepanga kuwatoa kwa mkopo, au sio, na wengine kuondoka kabisa. Wachezaji hao ni kina nani? Hebu tuende sawa. Ni kwamba nyota hao ni Pep Osman Sakho, lakini yupo Duncan Nyoni, Pascal Sejal Wawa, AbdulSamad Kasim Ali na Jeremia Kisubi. Hao ndio wachezaji ambao Simba anataka kuwatoa, wengine kwa mkopo, lakini pia wengine kuondoka mazima. Kwa hizo ndo tetesi za soka zilizopo na mambo yako hivyo. Kubwa zaidi na habari zaidi, endelea kupata taarifa zetu kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Kufikia hapo mimi sina la ziada. Kubwa zaidi, endelea kutufuatilia tu ili uweze kupata taarifa zetu zaidi. Lakini pia kumbuka, masaa 24 siku 7 za wiki tunahakikisha unapata habari za michezo kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, lakini pia YouTube. Mambo ni mazuri. Lakini pia kuna taarifa ambazo zinaeleza kuwa wanamuita Chris Mugalu ameweza kurudi na amerudi tena kwa furaha kubwa baada ya yale majeraha ambayo alikuwa amemsumbua katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hilo nalo tutakuja kulizungumza baadaye. Sasa hivi endelea kukaa na sisi na kutazama pia vipindi vyetu vingine. Asante, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.